Yohana Haonga, mbunge wa Mbozi.
Anauliza ni lini serikali itatengeneza barabara ya changarawe kutoka kata ya Magamba ambayo ipo wilaya ya Songwe kupitia kata ya Magamba ambayo ipo Mbozi. Swali hilo linaendelea kupatiwa majibu na naibu waziri Elias Kwandikwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kujibu swali naomba kufanya marekebisho ya kiuchapaji kidogo katika ile sehemu ya swali, sehemu ya B, sehemu ya kata ya Iyempi isomeke Itumpi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Pasco Yohana ya Haonga, mbunge wa Mbozi, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa, barabara anayozungumzia Mheshimiwa mbunge ni barabara inaanzia kijiji cha Mlowo na kupitia vijiji vya Zerezeta, Isansa, Nafco, Magamba, Itindi hadi Galula. Sehemu ya barabara inayoanzia kijiji cha Mlowo, Zerezeta, Isansa, Nafco hadi Magamba yenye urefu wa kilomita 34 ni barabara ya mkoa inayohudumiwa na wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Songwe. Aidha, sehemu hii inayoanzia Magamba, Itumpi hadi Galula yenye urefu wa kilomita 32 inahudumiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoa wa Songwe na inapitika vizuri majira yote ya mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa barabara hii kwenye sekta ya kilimo, biashara na madini na ya makaa ya mawe, serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS imekuwa ikiifanyia matengenezo mbalimbali barabara hii ili iweze kupitika majira yote ya mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu nyingine za barabara alizouliza Mheshimiwa mbunge zinasimamiwa na wakala wa barabara vijijini na mijini TARURA mkoa wa Songwe iliyopo chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha za kutosha kuwezesha TANROADS na TARURA kuihudumia barabara hii pamoja na kuimarisha madaraja aliyoyataja Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Haonga.
Nakushukuru sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa barabara hii inapita eneo muhimu sana, eneo ambalo wanachimba makaa ya mawe, kijiji cha Magamba, na kwa kuzingatia pia kwamba barabara hii inaunganisha wilaya mbili, kwa maana wilaya ya Mbozi pamoja na wilaya ya Songwe. Sasa serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuanza kufikiria kuijenga barabara hii kwa kiwango cha lami? Swali la pili, kwa kuwa sehemu B ya swali hili hakujibiwa inayohusu vivuko pamoja na madaraja kata za Itumpi, Halungu, Itaka pamoja na Bara. Je, serikali inawaambia nini wananchi wa maeneo haya ambao wana mawasiliano ya barabara, kwa mawasiliano ya vivuko, yani wanashindwa maeneo ya kuvuka? Je, serikali inawaambia nini? Na kwa kuto kujibu vizuri swali hili, je, serikali haioni kwamba wananchi hao wataendelea kuteseka kwa kuwa maeneo mengi hawa wananchi hata kuvuka kutoka kimoja kwenda kingine inakuwa ni shida kubwa sana? Je, serikali haioni ni kuwatesa wananchi wa maeneo haya?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu ya maswali hayo ya Mheshimiwa Haonga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Haonga kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mbunge, sera ya Chama cha Mapinduzi, sera ya wizara ni kuunganisha mikoa kwa lami, lakini tunaendelea kuziunganisha wilaya kwa changarawe, kwa barabara za changarawe. Itakapofikia tumemaliza kwanza sera yetu ya kuunganisha mikoa kwa lami, na nishukuru kwamba mkoa wako tayari umeshaunganishwa kwa lami. Tutaendelea sasa na barabara za wilaya, kwa hiyo vute subira. Suala la madaraja na suala la vivuko, sijui tofauti yake ni nini, lakini nafikiri umezungumzia madaraja. Suala la madaraja tunaendelea kujenga kwenye barabara zote za TANROADS pamoja na barabara za TARURA pia. Kwa hiyo Mheshimiwa, tutaendelea kujenga kadiri ya ukusanyaji wa fedha kutoka kwenye mfuko wa barabara, na nina imani na wewe mwenyewe unafahamu TARURA sasa hivi inakwenda vizuri. Matatizo yake tu ni kwamba fungu halijawa kubwa, lakini kwa sababu linatokana na mfuko wa barabara na kuna kamati inaendelea sasa ili iweze kuweka uwiano ambao ni mzuri kulingana na barabara za TARURA. Baada ya muda tutakuwa na hela ya kutosha, madaraja hayo ambayo naita vivuko pia yatajengwa.
Asante sana Mheshimiwa. Wizara.